Bwana anakuwezesha. Sema Bwana ananiwezesha. Bwana anakuwezesha kutenda matendo makuu ya Mungu. Bwana akuwezeshe leo. Jamani, Bwana akuwezeshe leo. Jamani, Bwana akuwezeshe leo. Jamani, Bwana akuwezeshe leo. Hamjanisikia? Bwana akuwezeshe leo. Hakuna jambo linalokushinda. Basi Yesu aliposikia Petro akiomba hilo ombi, Yesu akaangalia huko na huko, na baadaye akasema, akamwambia Petro, njoo. Biblia inasema Petro akatoka kwenye chombo. Wanafunzi wake wanamuona anatoka kwenye chombo, anatoka ndani ya chombo, tena ni katikati ya bahari, katikati ya mawimbi, anatoka, anasogea, anatembea ili kumwendea Yesu. Wanafunzi wote wanamwangalia pale pale, wanamwangalia. Akatoa mguu mmoja, mguu mmoja akautoa. Imani sio ya kawaida. Akatoa mguu, wanafunzi wote vile mrereha wanaangalia. Akatoa mguu, akatembea mguu juu ya bahari, akang'ola kugukungi juu ya bahari, akaanza kutembea pata pata pata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Juu ya maji, juu ya bahari, akatembea juu ya bahari. Na kadiri alivyokaza macho yake kumwangalia Yesu, alitembea. Nataka usikilize kadiri. Kadiri alivyokaza macho yake kumwangalia Yesu, alitembea. Jamani, hebu niangalie. Kadri alivyokaza macho yake kumwangalia Yesu, alitembea juu ya bahari. Neno langu la leo, waweza kutembea juu ya bahari. Waweza kutembea juu ya bahari. Nini maana ya kutembea juu ya bahari? Ungeweza kuuliza, lakini Herry Mhando, nini maana ya kutembea juu ya maji, juu ya bahari? Niseme tu neno moja, imani. Jamani, imani. Hamjanisikia? Imani. Kuwa na imani. Kuwa na imani. Kuwa na imani kufanya mambo ambayo kwa kibinadamu haiwezekaniki. Kuwa na imani kutenda mambo ya ajabu ambayo kibinadamu hayawezekaniki. Kibinadamu haiwezekaniki. Imani. Kule tu kuwa na imani ya kwamba ayo mi Herry Mhando nifuma halawanga Kirangare, ayo yo nimine vata ithanga ithima mathanga ose. Jamani, Kipare mathanga ose, tini vose mathanga ose. Vavi muti mathanga ose hai funya kalumi mathanga ose. Ikio unyuva kihurio ni muti mathanga ose, mathanga ose. Yani wetu funya kalumi mathanga ose. Kimpare cha Kirangare tuti Mathanga ose. Ufinya kalumi nave. Tini mathanga ose. Si vanhu vakiurio masanga ose. Masanga ose. Masanga ose. Tinio masanga ose. Ayo ni fuma halawanga. Na nekishoma ahamido. Iki ni vata. Mathanga mangai. Yani ya kimanyichi. Ayo mindo kuangaduku hende gende ngere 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 ngere. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka niwaambie wale watoto wangu waliokuwa hapa, tunezana huko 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 Wangahe mandege. Wale watoto wote mliokuwepo hapa niliowaombea baraka, wote tutakutana huko kwenye mandege. Jamani, wale watoto wangu wote waliokuwepo hapa, wale watoto marafiki zangu waliokuwa hapa, tutakutana kwenye mandege huko juu. Na ninyi mutatembea dunia yote. Yesu anaweza. Wale watoto wote. Na Jumamosi ijayo mniletee marafiki zenu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Kama ukikubali, Yesu anaweza. Na ninyi na wazazi wenu watabarikiwa. Jamani, wazazi wenu watakuwa mabilionea. Jamani, wazazi wenu watawapeleka popote duniani kusoma. Jamani, na wazazi wenu watawezeshwa na Bwana. Hakuna mtoto atakayekwama hata mmoja katika jina la Yesu. Imani. Imani juu ya Mungu anayeweza, asiyeshindwa chochote. Kuwezeshwa, sema kuwezeshwa. Lakini ili kuwezeshwa hayo, lazima uamue kufanya mambo manne yanayowezekana. Mambo mangapi? Sikilizeni, lazima uamue kufanya mambo manne yanayowezekana. Cha kwanza, kwamba kuanzia leo hakuna dhambi kugusa maisha yako. Jamani, hakuna dhambi kugusa maisha yako. Niangalieni wote. Kuanzia leo hakuna dhambi kugusa maisha yako. Na ili hilo liwezekane, kule kusema kila mara, o Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, dhambi zangu zote, achana nacho. Usiseme seme hilo. O Yesu, niangalie, o Yesu nisamehe madhambi yangu yote, unasema mbele ya watu. Hilo achana nalo. Maana kuanzia sasa hakuna dhambi itakayokugusa. Jamani, kuanzia leo hakuna dhambi itakayokugusa. Jamani, kuvokia hiyo hakuna dhambi itakayokugusa. Jamani, kuanzia leo hakuna dhambi itakayokugusa. Kule kusema Yesu, mnaambia mbele ya watu, Yesu unisamehe madhambi yangu yote. Kuanzia leo usiseme hilo, maana hakuna dhambi itakayokugusa wewe. Msipiga vilonzo. Kuanzia leo hakuna dhambi itakayokugusa wewe. Kwa nini? Umeamua dhambi haitatamkwa maishani mwako. Dhambi haitatamkwa maishani mwako. Unaamua kabisa kwamba kuanzia leo nimeamua dhambi haitatamkwa maishani mwangu. Ikio hena ishingia nivona mvune hena mvegusha ni mwamshe mwenzako, mwambie wawezaje kulala? Mwambie wawezaje kulala? Sema halali mtu hapa. Nataka nikuambie kuanzia leo dhambi haitagusa maisha yako. Akasema yawezekanaje? Hebu niangalie tena.
Kuanzia leo Yesu atakaa ndani yako na wewe utakaa ndani ya Yesu. Yesu atakaa ndani yako. Mungu Baba atakaa ndani yako. Mungu Mwana atakaa ndani yako. Mungu Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Utatu wote wa mbinguni utakaa ndani yako. Bado hamjanielewa. Utatu wote wa mbinguni utakaa ndani yako. Yesu anasema mtu akinipenda mimi na Baba tutashuka na kufanya makao yetu ndani yake. Sasa kama makao ya Baba yako ndani yako, kuna kadhambi katakako gusa? Sema hagusi mtu hapa. Majini yote hayatakuweza. Jamani, majini yote hayatakuweza. Mapepo yote hayatakuweza. Dhambi. Amua. Yesu anasema nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Amua kuwa mkamilifu. Blamelessness, sinlessness, dhambi zote. Mwambie Yesu, yawezekana kama ulimfanya Petro akatembea juu ya maji, na mimi natembea juu ya maji. Dhambi. Amua. It's a matter of decision. Ni wewe maamuzi yako mwenyewe. Unaamua na kujitamkia. Ikivangi kila mara wanasema tuko kwenye dunia hii na tuko kwenye dunia hii. Tena mwingine anamwambia mke wake kabisa, tuko kwenye dunia hii, dunia hii imejaa dhambi, tuko hapa katika dunia hii. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Eti unamwambia mke wako tuko kwenye dunia hii, unajua dunia hii. Nani awe kwenye dunia hii? Nimekataa katika jina la Yesu. Ubwira mche wako iti tuko kwenye dunia hii. Na shetani anasikia. Kuanzia leo nimeikataa hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kataa. Namwambia Yesu, niwezeshe, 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 maana naweza katika jina lako. Cha pili, jaribisha jambo la pili, kutembea juu ya maji, kuleta watu kwa Yesu, kuleta watu kwa Yesu. Jamani, kuleta watu kwa Yesu. Jamani, kuleta watu kwa Yesu. Ninyi watu wa Kihurio, nataka niwaambie habari njema. Watu wa Kihurio ni veni haiwa. Jamani, watu wa Kihurio ni wazuri sana. Jamani, watu wa Kihurio ni wazuri sana. Yaani mimi jana usiku nilikwenda nyumba chache tu. Chache tu. Watu watano waliamua kubatizwa. Kwa usiku. Watu wa Kihurio sio wagumu. Wewe ndiwe mgumu, hufanyi kazi. Jana usiku. Na watabatizwa leo hapa. Jamani, watabatizwa leo hapa. Usiku mmoja watu watano. Watu wa Kihurio ni vedisha. Sasa wewe kama huleti watu kwa Yesu ni kwa sababu wewe umeamua kwenda mwenyewe mbinguni, na hakuna atakayeingia mbinguni pekee. Kama wewe huleti mtu, elewa ya kwamba na wewe huendi. Haendi. Jamani, haendi mtu hapa. Na mimi niwaambie, kanisa limeelewa. Watu wanaposema Yesu anakuja upesi, anasema jihusishe, jihusishe, jihusishe. Sema wote, jihusishe. Yaani kwa njia nyingine, na wewe tena wewe kazi yako wiki hii ni rahisi. Sikwambii uende kuhubiri, ni mimi ninayehubiri. Wewe kazi yako ni kuambia watu amekuja, Ulikuwa pale, amekuja. Ulikuwa pale, amekuja. Nani? Yule mwinjilisti anayezunguka dunia nzima, efumie Kirangare, lakini evatirika dunia nzima. Ukifika pale atakuombea upone. Jamani, ukifika pale atakuombea upone, mume wako apone, watoto wako wapone. Unaandika tu barua unaiweka kwenye lile sanduku,
Eti nitakusindikiza, nitakusindikiza, nitakusindikiza.
Kuleta watu kwa Yesu. Na hapa kwenye mkutano wangu, wakati ninapofanya wito wa watu kuokolewa, wewe angalia watu. Kuna watu venda kutonga, lakini tevena mtu hawana mtu wa kumsindikiza. Venda kutonga, wewe umeangalia kule. Angalia nyuso za watu, utasindikiza watu 20 kila siku.
Namwambia tu nitakusindikiza dada, nitakusindikiza kaka. Fanya maamuzi kubatizwa,
kuleta watu kwa Yesu. Nilikuwa Tanga, dada mmoja alimwambia Yesu, nimeamua kuleta watu 40 kwenye mikutano hii wabatizwe.
Kweli Mungu akamsaidia. Kabla mkutano haujamalizika alikuwa ameleta watu 40 wamebatizwa. Ikimfiti amina. Watu 40 Tanga. Kwa mkutano wangu mmoja kama huu.
Kihurio, hata ukisema 50 watakuja. Jamani, hata ukisema 50 watakuja. Uwe mwongoaji wa roho. Mwanafunzi mmoja juzi hapa Mgani akaamua kubatizwa. Nikamwambia una watu wa kubatizwa nao? Asema mimi nina watu wawili watabatizwa Jumamosi. Yaani yeye anabatizwa leo, lakini anabatizwa na watu wangapi? Wawili. Utawezaje kupona kama wewe hujihusishi? Yaani kuleta watu na kuamua kubatizwa ni sawa na kutembea juu ya nini?
Ya maji.
Weka malengo, jihusishe kwamba nitafanya kazi na Herry Mhando. Na mimi nimekuja kufanya kazi na ninyi. Jamani, nimekuja kufanya kazi na ninyi. Jamani, nimekuja kufanya kazi na ninyi. Nimeita watu hapa kwenye timu hapa, hata ya ndeka darasa, na nitatoa vyeti, na askofu anakuja kutoka Same kutoa vyeti asubuhi saa 3 mpaka saa 4:30. Ha, idhanani dha fiki cha mtu siki cha mtu nikatio niho kihurio kana niho hiyo nitaga vantu teva mtu iki ni aroke mchewa iki kachete mudha nikitanga taka tena nafundisha bure shule isiyo na school fees bure, mpaka nikaona aibu. Rafiki yangu Mawia Pearson, usimama hapa na Pearson, uko wapi? Nikamwona ameketi hapa, mfungwa tini mfungwa Enoki yenyu shukenye wacho amekuja kutoka himanika hokoro himani hiyo vantu vajitengete vehwa vose temutibwa yano tena dhoa vaya tini bwa vose temutibwa yano tena dhoa vaya tini bwa uwo evi kumakangokoro na vantu vakahokoro tevi emwe kange kiledoka kitunga chakwe Kofia evye kufuma kakokoro isandha saa tatu itengete vya tini bwa noni shugulu tevya mgandu tevya mashine tevya mission tevya ila kakokoro veho wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jumapili, Jumanne na Alhamisi bado darasa linaendelea. Vijana wote na kina baba na kina mama na wachungaji na wazee wa kanisa wanakaribishwa. Ninafundisha mbinu nyepesi za kuleta watu kwa Yesu. Jamani, mbinu nyepesi za kuleta watu kwa Yesu. Jamani, mbinu nyepesi za kuleta watu kwa Yesu. Tena watu wa madhehebu zote wanakaribishwa kwenye hiyo shule, maana mimi ni mtaalamu niliyesomea Amerika. Jamani, nimesomea Amerika utaalamu wa kuleta watu kwa Yesu. Njoni mujifunze, muchote, muulize maswali. Hata wengine nataka munizidi hapa. Jamani, munizidi hapa. Ikiwe. Jamani, nataka munizidi hapa. Nataka niwafundishe na kuwaelekeza namna ya kuleta maelfu kwa Yesu. Mimi mwaka huu peke yake nilikuwa nimeweka lengo la kuleta watu 1800 wabatizwe. Mpaka leo wameshabatizwa watu 2100. Na yove ongezwa vangiwa. Na yo wameongezwa vangi. Lakini nataka ninyi wote mlioketi hapa niwafundishe namna ya kunizidi. Na nitakupa nafasi ya kuuliza na maswali. Maana mimi ni batiza vajiru, vajewa, vankundu, vangi nini? Venanywendeza, venanywefuhi, watu wa mataifa mangapi? Na nitakufundisha hizo mbinu. Ni sawa na kutembea juu ya maji, kuleta watu kwa Yesu, kupunguza idadi ya watu wanaokwenda motoni na kuongeza idadi ya wanaoingia wapi? Sina vayo na kushiga hamla mwe baba. Jamani, Bwana asifiwe. Neke kuivae avae, kunduka avae kakae. Jamani, tini bwa mchungwa, mchungwa, tini mchungwa. Kutembea juu ya maji, kuleta watu kwa Yesu. Na eleweni, nitawafundisha juu ya watu wepesi wa kuwaleta kwa Yesu. Jambo la tatu au la nne? La tatu niliwaambia, la kwanza ni nini? Kuishi bila nini? Bila dhambi. La pili nikasema nini? Kuleta watu kwa nani? Kwa Yesu. La tatu, sikilizeni, la tatu, zaka. Semeni wote zaka na sadaka. Ukarimu. Jamani, ukarimu. Ukarimu. Ukarimu uko aina mbili ya kutembea juu ya maji. Aina ngapi? Mbili.
Nataka msikilize ninyi wanafunzi mlioko hapa, watoto wadogo, vijana wadogo. Ukarimu aina mbili. Aina ya kwanza, mtu anapokupa zawadi, anakupa hela. Kila zawadi unapewa ya mahela, kabla ya kuitumia itolee zaka. Usingoje mpaka mwenye utonge kitivo ulime. Mtu akikupa 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 50,000, chochote unachopewa zawadi, uwe mwanafunzi, uwe baba, uwe nani, ukipewa zawadi kabla ya kuitumia uliza zaka ni kiasi gani? Sadaka ni kiasi gani? Toa zaka. Wala sio kasema ni kidogo sana. Unajaribiwa na mambo madogo ndipo utakabidhiwa mambo mangapi? Makubwa. Toa zaka. Mimi nilijifunza kutoa zaka nikiwa mwanafunzi, nikiwa Same Sekondari, nikiwa Tanga School. Kila mtu akinipa pocket money, kwamba tumia hii ni hela yako ya kununua chochote, naitolea zaka na sadaka. Nikipewa 10,000 natoa 1,000 zaka, 1,000 sadaka. Nikipewa 5,000, 500 zaka, 500 sadaka. Nikipewa 50,000, 5,000 sadaka. Hiyo ni ya kwanza. Ukijifunza hiyo siri utauona mkono wa Bwana. Jamani, utauona mkono wa Bwana. Habari nisikie, utauona mkono wa Bwana. Mwethina nifikia, utauona mkono wa Bwana. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, niwaambie siri. Mwambie Yesu kuanzia leo, ile zaka yangu ninayoitoa izidishe mara milioni, izidishe mara milioni. Izidishe mara milioni. Bado. Ile zaka yangu ninayoitoa izidishe mara milioni. Mwalimu avaye, mwalimu avaye, vantu vako tevemanye kupiga vilonzo. Ile zaka yangu ninayoitoa, Mungu wangu, izidishe mara milioni. Unamwambia Yesu, nimechoka kutoa vizaka vya ajabu ajabu visivyoshikika. Ninataka uzidishe zaka yangu mara milioni, mpaka nyingine nitakuwa nikiileta hapa, nyingine inapitia huko huko ofisini. Haya. Nyingine naileta hapa, nyingine inapitia huko huko ofisini. Ila nienda niyeteaha neza bantu vale vona iti ndafwinya. Maana bantu veki kuvona uremu kadu uti nilipeleka ofisini. Ni ani nemanya? Ni ani nemanya iti ufwinya? Uti mimi nilishatoa mwezi uliopita. Mimi hiyo niangalie. Bwana akupe mahela mengi mlulu. Mahela mengi mlulu. Mlulu wa mahela. Ili zingine unazileta siku ya Sabato, zingine zinapita huko huko wapi? Ofisini huko. Lakini ili watoto wajue unatoa, we unaletea jingi. Nimesema Bwana, unamwambia Bwana azidishe zaka yako mara ngapi? Nilele hani bosi. Unamwambia Bwana zidisha zaka yangu mara ngapi?
Yaani kwa njia nyingine, ninataka Bwana unitengenezee mambo yangu. Hebu kila mmoja afanye mkono hivi. Unitengenezee mambo yangu, nitengenezee mambo yangu, nitengenezee mambo ya mikono yangu, unitengenezee mambo ya mikono, ili zaka yangu uizidishe mara ngapi? Utaona mkono wa Bwana. Maana yeye ndiye amesema ya kwamba nitakubariki sana, nitakubariki sana, mpaka mataifa yote ya dunia nzima yajue ya kwamba wewe ni wangu. Mlionielewa sema tumekuelewa Pastor. Wangapi mnataka kumwambia Yesu hilo? Sasa niseme la mwisho. La mwisho, wale mlio na Biblia, kama una Biblia iweke juu. Wale mlio na Biblia iweke juu. Mikono yote ite na vinya. Haleluya. Sasa nimeona Biblia zingine zimechakaa. Jingi, yani chata ukatha kitanga. Hena ulingire ikwicha rokoa ngamilali kitanga. Yani imechakaa. Muwene yangu hii. Muiwene yangu hii. Telefoni na suti yangu. Yaani wewe udokie nento bila utikie isambara iko la Biblia. Yaani umevaa vizuri, lakini Biblia wetikie taifa nane. Yaani mi kila mwaka nithora Biblia. Kila mwaka. Ikaja nithora masuti hiyo. Tioni. Ikaja nithora masuti hiyo. Ikimafiti. Ikaja nithora masuti hiyo. Yaani enda nataka Biblia yangu kila anayeiona nikiwa nimeibeba watu wanajua huyu yuko karibu na Bwana. Jamani, yuko karibu na Bwana. Jamani, yuko karibu na Bwana na anapenda neno la Bwana. Sasa jambo ndio nataka kusema ni kwamba kuna jambo moja ambalo adui analichukia sana, nalo ni kukuona unaishika Biblia yako kila siku na kuifungua na kuisoma ukiwa peke yako. Niangalieni sasa. Yaani jambo ambalo adui analichukia sana na analipiga vita ni kuiona asubuhi unaamka mapema, unachukua Biblia yako mkononi, alafu unaifungua, alafu unaketi kuisoma, na uko peke yako, sio na familia yako, peke yako. Unaamka kukiwa na giza, giza nje ni giza. Eti inasemekana ukiamka asubuhi mapema kila siku, ukichukua, ukisogelea Biblia yako, eti adui anakuona, shetani anakuona, Niangalieni, akikuona tu eti unachukua Biblia yako, edhingila. Akiona tu unaisogelea Biblia yako, alafu akiona umeifungua, egwa ahothi. Kwanza alifanya nini? Alafu unapoifungua anafanya nini? Alafu ukianza kuisoma anazimia, anajua hapa si mwezi huyu dada. Jamani, si mwezi hii. Jamani, si mwezi huyu. Kwanza ametetemeka, alafu amefanya nini? Ameanguka, alafu amezima. Si mwezi huyu, si mwezi huyu, si mwezi huyu, sitamweza huyu, huyu simwezi. Sasa nami nawatia moyo kuanzia leo, watu wa Kihurio, kuanzia leo, kama unataka kutembea juu ya maji, kila siku asubuhi mapema, kabla watu wote nyumbani hawajaamka, tafuta muda peke yako, keti kwenye kakona fulani, kabla ya ibada ile ya pamoja, kabla ile ibada ya pamoja, jamani, kabla ile ibada ya pamoja, jamani, hamjanisikia? Kabla ya ile ibada ya pamoja, utauona mkono wa Bwana. Basi nimewapa siri zangu, siri za kwenda mbinguni, siri za kutembea juu ya maji, siri ya kutembea juu ya maji. Kama unazikubali sema nimezikubali. Kama umezikubali, inua mkono wako juu, vusha kachaa. Hebu angalia mwenzako hebu shie kachaa. Kama unaona mwenzako ameinua kachaa, basi simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Jamani, Bwana asifiwe. Basi ninyi wote mliosimama, njoni mufurike hapa, maana nataka kuombea watu sasa. Njoni mufurike hapa, acha kile kiti, njoo ufurike hapa. Na wale wote mlioko kule, njoni mufurike hapa. Na wale wote mlioko kule, njoni mufurike hapa. Ni watoto, rudini nyuma kidogo hapa. Rudini hapa hapa kidogo. Na wale wote mlioko kule, njoni mufurike hapa. Sasa wakati watu wanapokuja kufurika hapa karibu na mimi, wale waimbaji wangu 7 pandeni hapa juu. Na wakati huo huo wachungaji wote shukeni hapa chini muangalie watu. Na wale wazee wote wa makanisa mlioko kule, njoni hapa. Wazee wote wa makanisa na wachungaji mlioko kule na wainjilisti wale wainjilisti marafiki zangu, njoni hapa. Msimame mbele ya watu. Hunukani nyuma hadori, hunukani nyuma hadori. Kidogo kidogo tu hadori. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wakati watu wanapokuja hapa, vanavoshe mwokula hale, sogeni hapa, sogeni hapa. Sogeni hapa karibu na mimi. Maana leo nataka kuwaombea. Leo nataka kuwaombea.